Bangi, sigara, mademu, papo hapo bado una vyeti. Na sitakuwa nashindwa kukuelewa Tindo. Sometimes nikifikiria naona kama vyeti vyako ni pambo tu ndani. Sikiliza, juzi tumeweka chakula kwenye hotpot, tumeweka kubwa tu hotpot, tumelihifadhi pale. Cha ajabu ambacho mimi nikashangaa, umekula chakula chote umemaliza, na nimekwambia hizi tabia zako za kibandidu uache. Kwani wewe pale nyumbani wewe ni nani? Kwa sababu kila unachoamua wewe unataka sisi ndo tukifuate. Sikiliza nikwambie kitu Tindo, siwezi nikakuvumilia dogo. Narudia tena, siwezi nikakuvumilia hata siku moja. Michezo ya kipumbavu kama hiyo, mimi kaka yako nafahamu wazi, hata kama ni mfupi wa mwili lakini mrefu wa akili. Huwezi kaniletea upumbavu wa design hiyo. Alafu sikiliza nikwambie kitu. Sometimes make sure unaishi kile kitu ambacho mimi nakitaka, na usipokuwa makini kwenye hilo, mimi nakwambia sikufichi. Sikiliza nikwambie kitu. Bi mkubwa ametoa maagizo akakuagiza, Tindo, nataka kesho uhakikishe unakwenda shambani unaangalia ni nani ambaye alichukua ng'ombe akaenda kulimisha kwenye eneo letu. Umekwenda pale.
Unajua nimekuvumilia sana maneno yako. Eh? Unajua nimekuvumilia kiasi gani? Eh? Kila wakati wewe ni mtu wa lawama tu. Kila siku ni kunilaumu na vitu ambavyo havieleweki.
Subiri dogo.
Eh? Hakuna siku ambayo umeongea kitu pointi. Wewe ni kunilaumu laumu tu.
Ah ah. Ngoja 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 ngoja.
Unanitafutia kitu gani? Nimeshakuchoka brother. Najitahidi sana kukuheshimu lakini uheshimiki. Wewe utakuwa mtu wa namna gani? Eh? Unachokihitaji kwangu haswa ni kipi? Yaani unalaumu na vitu ambavyo havieleweki.
Sasa dogo. Sasa mimi si kakako tu.
Sasa sikiliza brother, mimi sio kunitania tania kivu.
Mi dogo kuna mi sikujua kwamba una hasira.
Haya. Ninapokuheshimu mimi wewe, usiniweke mimi kama mjinga mjinga tu fulani ambaye haeleweki, unasikia?
Usimind dogo, usimind.